Jambo na karibu ndani ya One Mic Channel. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel zetu, tafadhali subscribe, share, like, comment ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. E bwana, leo nimekuletea video nzuri kabisa mpenzi mtazamaji wa One Mic Channel, kuzingatia hasa wale wanafunzi ambao wamekuwa wakiuliza maswali mbalimbali dhidi ya wanasaikolojia. Leo nimekuletea mwanasaikolojia mmoja anayejulikana kwa jina la Albert Bandura. Albert Bandura huyu ana historia mbalimbali, lakini moja kati ya historia yake kubwa zaidi ambayo imempa maarufu na hadi kufikia wakati wa kifo chake, Mr. Albert Bandura kwanza alikuwa ni Mkanada ambaye alizaliwa mnamo mwaka 1925 Disemba 4, 1925. Julai 26, 2021, basi malaika mtoa roho kutoka mbinguni aliweza kumpitia Mheshimiwa Albert Bandura na ndipo umauti ulipomkuta akiwa Stanford, California, na hapo akawa ameiaga hii dunia ambayo tunapumua pumzi nzuri tukiwa tunaangalia mambo mbalimbali na uzuri wa hii dunia. Mheshimiwa Albert Bandura amegundua mambo mbalimbali wakati wa uhai wake na hadi umauti unamkuta Mheshimiwa Albert Bandura alikuwa na miaka 95. Ni bahati iliyoje kuishi miaka mingi hapa duniani. Moja kati ya kitu kikubwa ambacho Mheshimiwa Albert Bandura aligundua ni pamoja na theory ambayo imekuwa na jina la maarufu tunaita observation learning theory. Yani Albert Bandura alisema ya kwamba ili mtoto aweze kujifunza basi anaweza kujifunza kwa kuangalia na kwa kuiga pia. Kwa hiyo alifanya majaribio mbalimbali katika saikolojia. Moja kati ya jaribio ambalo lilimpa maarufu sana ni pamoja na doll experiment. Doll experiment ni jaribio kubwa sana ambalo alifanya Bandura, na ambapo alichukua mdoli na akawachukua watoto mbalimbali. Watoto hawa aliwagawa katika makundi makuu matatu. Kundi la kwanza, Albert Bandura aliweka mdoli pamoja na sanamu, huku sanamu lile likiwa linachezea mdoli kwa namna ya ghasia sana, likiwa linaendeshwa na umeme. Lakini kundi la pili aliweka mdoli pamoja na sanamu, huku sanamu lile likiwa linachezea mdoli kistaarabu sana, yani kwa namna ambayo ilikuwa ni kistaarabu, bila kuchafua, bila kuvunjavunja na bila kutupatupa. Lakini kundi la tatu, Albert Bandura alichukua ule mdoli pamoja na sanamu akaweka bila kuchezea, sanamu ilikuwa limeshika tu bila kufanya chochote, lakini akawa ameweka watoto pembeni, wakawa wanashuhudia kwa maana ya kuobserve pamoja na kuimitate. Kwa hiyo baada ya muda Albert Bandura alichukua ule mdoli kisha akawapatia wale watoto na kuwagawia midoli mbalimbali ili aweze kuona namna gani watoto wamejifunza. Basi Albert Bandura alishuhudia ya kwamba katika kundi la kwanza ambalo ule mdoli ulikuwa ukichezewa vibaya sana ile sanamu, basi watoto walifanya vile vile. Hapo Bandura akasema ya kwamba kumbe hata vitu vigumu vinaweza kusomwa na watoto kwa njia ya kuiga, yani imitation. Lakini pia kundi la pili alishuhudia kwamba namna vile mdoli ulikuwa ukifanya, yani ukichezea kistaarabu, basi watoto pia waliweza kuchezea kistaarabu vile vile. Lakini kundi la tatu hawakuonyesha reaction yoyote, yani hawakuonyesha chochote. Kwa hiyo watoto walijifunza kwa kuangalia, maana ya observation. Ndipo jina la observation learning theory likatokea pale kwa namna ya Albert Bandura alivyoweza kufanya. Kwa hiyo amekuwa na mchango mkubwa sana katika psychology, na kutoka hapo basi akaja na hatua za ujifunzaji au principle of learning according to Albert Bandura. Akasema ya kwamba njia moja kabisa ni pamoja na acquisition, memory, implementation au production pamoja na motivation, moja kati ya njia ambazo alizipendekeza Albert Bandura wakati anapokuwa anajifunza kwa njia ya kuobserve au imitation ya observational learning theory. Nikupende Albert Bandura ameacha pengo kubwa sana wakati wa kifo chake. Kwa nini? Alikuwa ni mtu muhimu sana katika saikolojia ya elimu pamoja na mambo mbalimbali ulimwenguni kote. Alifahamika na watu mbalimbali, walimu, wanasaikolojia mbalimbali ambao wamekuwa wakimsoma. Mchango wake ni mkubwa sana katika saikolojia na hauwezi kusahaulika. Hakika Mungu aendelee kumpumzisha mahali pema peponi. Tutaonana siku ile kama Mungu akipenda. Langu jina naitwa Hussein Madola, nipende kukaribisha tena katika vipindi vinavyofuata vya kuangazia wanasaikolojia mbalimbali hapa hapa ndani ya One Mic Channel. Sisi ni walimu, walimu na saikolojia. Tunasoma saikolojia ya malezi, lakini pia tunahakikisha kwamba wewe mpenzi mtazamaji unajua saikolojia namna gani inavyosema, lakini ujifunzaji unafanya vipi katika akili ya mwanadamu kila siku. Karibu sana na usisahau kusubscribe.